Mbali na hayo ni kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCD yanasemekana kuwa ya pili kwa kusababisha vifo vingi nchini, Wakenya sasa wakitakiwa kufuata mtindo wa maisha ambapo hautawaweka kwenye hatari ya magonjwa hayo. Katika mkutano uliowaleta pamoja wataalamu wa afya kutoka kaunti ya Siaya kujadili athari za magonjwa yasiyo ya kuambukizana, asilimia 50 ya wagonjwa katika vituo vya afya vya umma katika kaunti hiyo wameambukizwa magonjwa hayo. Kulingana na mratibu wa NCDs Siaya Peter Omoth, magonjwa hayo yanachangia kwa asilimia 39 ya vifo kaunti hiyo ya Siaya, idadi ambayo inatarajiwa kuongezeka hadi asilimia 47 ikiwa hatua za dharura hazitachukuliwa.
39% of deaths in the hospitals are due to non-communicable diseases. If we don't address this, by the year 2030, it can be a disaster. It is projected that it might go up to 47%. So we want to do a lot of advocacy and create awareness that our people should do a lot of exercises to reduce these lifestyle diseases. We want to encourage the people and our community members to stop tobacco smoking. We want to encourage people to reduce alcohol consumption and just try to live life that would reduce the non-communicable diseases.